Kamati ya bunge kuhusu usalama ilikita eneo la Nyakach majuma kadhaa baada ya mauaji na wizi wa mifugo kutekelezwa hapa. Lengo lao kuchunguza kiini cha makabiliano baina ya jamii zinazoishi hapa. Kamati hii pia imejukumiwa kuchunguza wanasiasa waliotajwa kuchochea mapigano katika eneo hili. Na Kajiado Kaskazini, mbunge wa eneo hilo Moses Ole Sakuda ametoa wito wa kutatuliwa kwa masuala nyeti yanayokumba muungano wa TNA, huku akipuuza matamshi ya kiongozi walio wengi bungeni Aden Duale kuwa vyama tanzu kwenye muungano huo vina umuhimu. Na mapema leo watu kadhaa walijeruhiwa kwenye ajali katika barabara kuu ya Thika. Ajali hiyo iliyohusisha basi na gari dogo inadaiwa kutokea baada ya basi hilo kukosa mwelekeo wakati lilipokuwa linakwepa kuligonga gari lingine. Hata hivyo, hakuna aliyefariki wala kujeruhiwa vibaya katika ajali hilo. Mwenyekiti wa Hazina ya Kitaifa ya Vijana Gor Semelango amewapa changamoto vijana kutoka kaunti ya Mombasa na kuwahimiza kuchukua fedha zilizotengewa kina mama na vijana na kuzitumia kuanzisha biashara badala ya kujiunga na makundi haramu ya kigaidi katika eneo hilo. Semelango pia amewahimiza vijana kutojihusisha na uhalifu. Na hatimaye seneta wa Nairobi Mike Sonko amesema kuwa kuongezwa kwa ada ya uwekezaji wa magari hakutapunguza msongamano wa magari katika kaunti ya Nairobi. Seneta huyo pia amesisitiza kuwa polisi wa trafiki wanafaa kubaki kazini na wadhibiti msongamano wa magari na si kubadilishwa na wafanyikazi katika halmashauri ya jiji, kwani hawana ujuzi wa kutosha kuhusu kazi ya trafiki. Aliyasema haya kwenye hafla ya kuwasaidia wanafunzi wasiojiweza katika eneo bunge la Dagoretti Kusini.
Lakini huwezi kuja hapa kuchukua watu kwenu nyumbani unatuletea hapa unasema traffic marshals. Hiyo hatuwezi kubali. Kwa hivyo hiyo lazima tuangalie maslahi ya hii kaunti ya Nairobi.
Farhiya Mohammed, Citizen Nipashe.